Mkunguni nilikuja juzi hapo nyuma kwa babu, tukateremka huko chini na msichana mwingine hapo. Sasa tuko kule chini, nilikuwa na wiki 2 sipati choo ya kubwa. Alafu tangu nianze kuona usichana wangu na bleed na siwezi kukaa na wenzangu shule, natoa harufu mbaya mpaka uketi na wenzako nakwambia unanuka vibaya, unanuka vibaya. Bwana asifiwe. Nilikuwa kule chini nilisikia sauti ya mchungaji akiomba, lakini niliambiwa na wasichana wenzangu, mimi siwezi kaa hapa, nataka niende pale kwa mchungaji nikaombewe. Nilikuja mbio mpaka walinishangaa kwa sababu mimi huku ni mgeni. Nilikuja mbio nafika hapa, ibada imeisha. Niliingia hapa nikamsalimia mchungaji, nikamwambia mimi hapa ndipo nina shida na nataka uniombee. Mchungaji aliniombea akaniambia nenda chooni ukajaribu kama unaweza kujisaidia. Nilitoka hapa mbio nikaingia chooni na nilijisaidia, na hiyo bleed, hiyo uchafu yote sijaiona.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio niko hapa kuwatembelea. Bwana asifiwe. Ni hayo machache na Mungu awabariki.